Itau dhil qurba, kuwapa ndugu haki zao ni ibada kubwa sana. Allah ameiweka rasmi, ndugu wana haki zetu kwetu. Leo ibada hiyo inatengwa, hiyo inavunjwa. Mtu akishakuwa na mke wake, yeye na mke wake na watoto wake, masuala ya udugu yatakuvuruga. Ndugu wanawekwa pembeni, hawajulikani. Ilikuwa kuna ndugu wanaoweza kutembea majumbani mwetu kirahisi sana. Mjomba anajisikia raha kuja nyumbani kwako anapotaka. Leo wajomba hawamo kwenye hesabu. Mashangazi ilikuwa wanaweza wakaja nyumbani kwako bila ya kusema. Leo akija mke na mume wanaulizana, amekuja hospitali au atakaa siku ngapi? Shangazi yako unauliza atakaa siku ngapi? Shangazi yako, dada wa baba yako. Ajabu kubwa imekuwa hivyo leo. Kwa hiyo tukafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zetu wa kila namna wawe karibu.